Ndugu zangu, tupo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sehemu tukufu sana, lakini pia ndio sehemu ambayo inatusababisha mimi na wewe kutengeneza mazingira mazuri katika mizani yetu. Tusifanye maskhara pia kwamba sisi ummati Muhammad kuwa ndio umma wa mwisho, alafu akatupa mtume ambaye alikuwa ndio kiongozi wa mitume. Sallu ala nabi. Hii ni faraja iliyoje kwetu sisi, lakini pia ni nafasi kubwa sana kwetu sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tusikie sana. Katika kusikia kwetu tutatengeneza mioyo yetu katika mfumo uliokuwa mzuri. Tukisikia uzuri tutayatekeleza mambo yetu katika mfumo uliokuwa mzuri, na tukiacha kusikiliza sana tutatengeneza athari zilizokuwa kubwa sana. Sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna Qur'ani, lakini pia tuna yule ambaye ndiyo kiongozi wetu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, Mtume ndiyo kiigizo chetu kilichokuwa chema. Ni wape kisa kidogo ili maikini ipeleke huko. Miongoni katika watu waliokuwa watukufu si mwingine isipokuwa ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Huyu ni kijana ambaye alitengenezwa na Mtume katika mji wa Makka. Kijana huyu wakati anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliathirika kwa mengi sana, lakini alijifunza mengi sana mpaka Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ukiitaka Qur'an basi ifate Qur'an kwa Abdullah ibn Mas'ud. Ni katika wasomaji wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu wakati alipokutana na Mtume yuko majangwani anachunga. Alipokuwa anachunga, Mtume yuko na Abubakar, wanatembea wanapita. Kijana yule na mbuzi wake alikuwaona, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona kijana yule, kiu kikawa kimemshika Mtume pamoja na Abubakar. Wakamuona wakamuita, kijana, tunaomba utupe maziwa. Kijana yule kwa sababu alikuwa ametengenezwa uzuri, ana adabu, akamwambia baba yangu mimi atanipiga. Mtume akaanza kumweleza maneno ya hikma, kijana akaelewa. Alipoelewa kijana yule akakubali Mtume akame maziwa. Mtume akakama maziwa, wakanywa maziwa yale Mtume pamoja na Abubakar. Ndani ya masomo yale kijana yule alisoma kitu, kwa sababu wamekutana na mtukufu wa daraja ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupata somo lile, kijana akamwambia, mimi nataka nifuatane na wewe. Anataka afuatane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia sawa, haina shida. Wakaanza kuelekea na Mtume, huku Mtume anaanza kumpa baadhi ya maneno, anaanza kumtengeneza uzuri. Kijana yule akaona nyumbani kwao sio sehemu tena salama ya kukaa, bali akutane na kipenzi chake ambayo ni mwalimu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukiitaka Qur'an basi ipate kwa Abdullah ibn Mas'ud. Kijana huyu alileleka kwa Mtume, akaleleka uzuri, akatengenezwa katika mfumo uliokuwa mzuri. Suali la kujiuliza mimi na wewe, watoto wetu tunawatengeneza katika mfumo uliokuwa mzuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa al-balaghu mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullah.